Mpendwa, popote pale ulipo, kwa ibada fupi unapoletewa kutoka hapa Deliverance Church, Fountain of God's Love area, na Reverend David Isanda. Karibu tupate kuandamana nasi kwa muda mfupi kusikia neno la Mungu. Leo nitakuletea neno kuhusu kufanywa upya nguvu yako katika Isaya 40 mstari wa 29. Isaya 40 mstari wa 29, Biblia inasema kwamba Mungu huwapa nguvu wanyonge na huwaongezea nguvu wale ambao hawana nguvu. Hata vijana watachoka na kuzimia, lakini wale wanaomngojea Bwana nguvu zao zitafanywa upya ama mpya, na watapaa juu kama tai. Hata wakikimbia hawatachoka, hata wakitembea hawatazimia. Mpendwa, neno la kimsingi hapa ni kumngojea Bwana. Kumngojea Bwana maana yake ni nini? Kumngojea Bwana maana yake ni kumtumikia Bwana, ni kumwabudu Bwana. Maana yake ni kumtazamia Bwana, kumtazamia Bwana kama vile katika Zaburi 123 inasema, Zaburi 123 mstari wa pili inasema, tunakutazamia Bwana ili neema yako iwe juu yetu. Na katika Zaburi 145 mstari wa 15 nasema, macho yote inakutazama Bwana. Kumngojea Bwana ni kumtazama Bwana. Kumngojea Bwana maana yake ni kutumia muda kwa maombi, ukisikiza Mungu anakunenea nini ili ufanye mapenzi yake. Kumngojea Bwana pia inamaanisha kumutafakari katika neno lake ili kujua Bwana anakunenea nini kupitia neno lake. Kumngojea Bwana pia inamaanisha kutotegemea nguvu zako, kutotegemea uwezo wako. Mpendwa, unapomngojea Bwana, tumwambia kwamba nguvu zako zitafanywa kuwa mpya, utawezeshwa kuendelea na shughuli zako. Inamaanisha kwamba roho yako itatiwa nguvu, mtu wako wa ndani atatiwa nguvu asubuhi ya leo, mwili wako utatiwa nguvu, udhaifu wa kiroho utakuacha, unyonge wa kiroho utakuacha, udhaifu wa mwili utakuacha. Ina maana kwamba asubuhi ya leo unapona, asubuhi ya leo unatiwa nguvu, unapona, magonjwa yanakuacha. Magonjwa aina yoyote inakuacha, uchovu inakuacha, kukata tamaa inakuacha, kwa sababu unatiwa nguvu asubuhi ya leo. Inamaanisha pia kwamba uhusiano ambayo imechoka inatiwa nguvu, uhusiano ambayo imeharibika ama inachoka inafanywa upya. Inamaanisha kwamba kujitoa kwetu kwa kazi ya Bwana kunatiwa nguvu tena. Kujitoa kwetu kwa maombi kunatiwa nguvu. Kujitoa kwetu kwa kusoma Biblia kunatiwa nguvu. Kujitoa kwetu kwa kuunga mkono kazi ya Bwana na fedha zetu na nguvu zetu kunatiwa nguvu asubuhi ya leo. Unatiwa nguvu pia mpendwa, katika kazi ya mikono yako, katika biashara yako, katika taaluma yako, Unatiwa nguvu asubuhi ya leo. Ningependa niombe na wewe mpendwa, ili Bwana akupe nguvu, ili Bwana akufanye upya ndani ya maisha yako, nguvu zako ziwe mpya siku ya leo. Unaweza amini na mimi, rudia ombi hili tu nyuma yangu, umkaribishe Yesu kama Yesu si Mwokozi wako. Sema, Bwana Yesu, natambua na kuhitaji ndani ya maisha yangu, nisamehe dhambi zangu, nipe tumaini la uzima wa milele. Katika jina la Yesu nimeomba nikiamini, amen. Mpendwa, ningependa pia tuombe kwa ajili ya mahitaji yako na mahitaji ya watu wengine. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu nakubaliana kwamba mpendwa anapona sasa, magonjwa yote yanaharibiwa sasa, laana zote zinaharibiwa sasa katika jina la Yesu. Chochote ambacho kinaleta shida kinaondolewa sasa katika jina la Yesu. Wale ambao ni wagonjwa hospitalini, tunakubaliana sasa hivi wanapona. Virusi vya korona tunaviamuru viangamie ndani ya miili ya watu ambao ni wagonjwa sasa. Wale ambao wako hospitalini tunakubaliana wanapona sasa katika jina la Yesu. Na magonjwa mengine yoyote yale tunakubaliana yanaacha watu, yanaangamia, nguvu zake zinaharibiwa katika jina la Yesu. Tunaombea madaktari wetu, naombea wauguzi, wale wote ambao wanahusika na wagonjwa, kwamba wapate ulinzi wa kiungu, kwamba wapate ujasiri mpya wa kufanya kazi ya Bwana na kuhudumia wale wagonjwa. Katika jina la Yesu tumeomba tukiamini, amen. Pendo, Mungu akubariki unapoendelea kumtazamia Bwana. Unaweza ambatana na mimi pia katika YouTube. Kuna jumbe nyingi pale katika YouTube, na unaweza pia subscribe ama kujisajili pale na utabarikiwa. Na unaweza pia andamana nasi katika WhatsApp ya Fountain of God's Love, na utapata jumbe nyingi pale na pia matangazo kuhusu ibada zetu na vile mwelekeo wa kanisa ulivyo sasa hivi utapata pale katika WhatsApp page zetu, na pia unaweza pata post katika Facebook. Mungu akubariki unapoendelea kumpenda Yesu. Amen.